Video ambayo ilitoka miaka 9 iliyopita ambayo inafahamika kama exclusive video ya LM3ALLEM. Hii ni video ambayo ina jumla ya watazamaji bilioni 1.1, yaani watazamaji milioni 1,100 na uchafu wake.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbilioni, kuna maswali makubwa matatu ambayo watu walikuwa wanajiuliza kama kweli yanaweza kajibika na Diamond Platnumz kwa mwaka 2024, yani 2024. Na maswali hayo, moja ya swali la kwanza lilikuwa je, ni nani ataenda kuivunja rekodi ya Diamond Platnumz kuweza kutengeneza ngoma ambayo imefanikiwa kupenya nje ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya bara la Afrika na ikakubalika na watu wengi. Baada ya Diamond Platnumz kuweza kufanikiwa kuachia ngoma ambayo inaenda kwa jina la Komasava, ambayo ni moja kati ya single ambazo zinafanya vizuri zaidi kwa sasa barani Afrika, basi limekuwa ni swali ambalo kwenye mitandao ya kijamii ukizunguka unakutana nalo, na limekuwa ni miongoni mwa maswali ambayo pia na mimi nimepata nafasi ya kuweza kukutana nayo mitandaoni. Baada ya hayo, baada ya maswali kuwa mengi, baada ya watu kuweza kuulizana itavunjwa vipi, leo Diamond ameweza kuonekana na msanii maarufu na nguli kutokea barani Afrika ambaye ndo msanii anayefanya poa zaidi kwenye ulimwengu wa mitandao ya kijamii, lakini pia nchini mwao, kwa kuwa na idadi kubwa ya wafuasi pamoja na watazamaji wa mitandaoni. Nazungumzia katika mtandao wa kijamii wa YouTube, katika mtandao wa kijamii wa Boomplay, katika mtandao wa kijamii mwingine ambao wewe pia huenda unaufahamu kama Audiomack na mingine ambayo imekuwa ikitumika kwa ajili ya kuweza kusikilizia kazi za kisanaa zaidi, yaani muziki. Sasa unaambiwa huyu jamaa ni gwiji wa mambo ya views, na mpaka sasa hivi kwa Tanzania nikisema nizungumzie wasanii, huenda video yake moja tu, tena video ambayo aliitoa miaka 9 iliyopita, ikawa ni video ambayo ina watazamaji wengi kuliko video za wasanii wewe ambao unawakubali na unawafahamu kutokea nchini Tanzania. Kwa mfano, video ambayo ilitoka miaka 9 iliyopita ambayo inafahamika kama exclusive video ya LM3ALLEM. Hii ni video ambayo ina jumla ya watazamaji bilioni 1.1, yaani watazamaji milioni 1,100 na uchafu wake. Wakati Diamond Platnumz mwenyewe jumla ya views wote ndo wanadondokea huku kwenye B's. Harmonize naye pia akiwa anadondokea kwenye B's, Rayvany akiwa anadondokea huko, Alikiba akiwa bado. Lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa sasa hivi. Diamond ameweza kuwa miongoni mwa watu ambao wataenda kuingia kwenye ulimwengu mwingine wa kuwa na watazamaji wengi, akiwa na hao watu ambao tayari sisi tunawafahamu. Je, kuna msanii mwingine ambaye mwana HB unahisi ana uwezo wa kuja kuiandika rekodi ambayo Komasava imeiandika? Niambie kwa njia ya comment, na mimi nitaendelea kuwa sehemu ya watu ambao nitakuwa nikiendelea kuwajuza update ambazo nitakuwa nikizipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Hizi tunaziita 24/7.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.